Yes, ni furaha iliyoje kuona Manchester United baada ya kupata taarifa nzuri, taarifa ambayo kila mmoja alikuwa anatarajia pale ambapo Erik ten Hag ameweza kufutwa kazi, na ni hatua bora, hatua bomba sana ambayo pia mimi mwenyewe nilikuwa naitarajia. Angefutwa ile wakati ambapo Manchester United walikuwa wamelimwa na Liverpool bao 3-0, pia wakati Tottenham walimwa na Manchester United bao 3-0. Lakini weekend hii ambapo West Ham waliweza kulimwa na Manchester United bao 1-0, 2-1, na penalty ya Bowen kunako dakika ya 90 na ziada mbili iliweza kufanya wana Manchester waweze kuwa kuambulia patupu. Hivyo basi ni furaha sana kwa Manchester United. Leo hii sasa ni Ruud van Nistelrooy ndiye atashikilia sasa kama kaimu meneja wa Manchester United, huku pia wakitarajia kuweza kupata manager mwingine ifikapo maybe over the weekend. So inasema nini? Chelsea, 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 weekend ni yenu. Chelsea tafuteni, sijui mnasemanga sijui star na tena huyu jamaa wenu huyu Madueke sijui nani nani, abini akuje. Tushatoa Ten Hag, tunakuja. Yes, hii ni Manchester mpya bwana, hii ni Manchester after Ten Hag kutoka. Ngoja usipolimwa nne, sijui huyo tunamwambia Sancho akae chini a watch game. Sijui mnasema huyu jamani wa katikati hapo aambie tulia, tunawasuka vizuri sasa. Unaona vile wamesuka wote, sijui Madueke, sijui Caicedo, sijui nani nani nani, ambie tunawakujia weekend Sunday 7:30 PM tunawakujia na tunawalimia vizuri sana. Njoni tukiwa bila manager, mtajua hamjui. Ruud van Nistelrooy ndiye atakuwa akishikilia kama kaimu manager. Kwa basi mechi yake ya kwanza itakuwa na Leicester na Wednesday saa 4 usiku na dakika 42 hivi 45, na itakuwa mechi yake ya kwanza ya kuweza kuinoa na Manchester United. So tutarajie mengi tu, na kauli yako ni ipi? Nani anafaa kureplace Erik ten Hag? Meet me in the comment section.